Kwako katika shida. Imba, kila mtu ana mdomo. Mnajifanya mjaimba hapo. Nivute kwako Bwana Yesu. Kanavutia katika shida hata furaha. Aka usinivute kwenye shida mwana. Wimbo mzuri mvuta nyoka wapi? Hivi huko hapa kuvutwa kwenye shida wewe au umepata raha? Hujaimba. Huyu mbele kwa maneno yake walisema shida lazima zije. Mungu shida akae hapo. Eh? Sio kila kitu ya kuimba tu unakubali. Vingine ukivitamka tu umeshakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Nani aliyewaloga nyinyi? Mtaombewa sana. Katika shida. Hata kwenye vitabu vya nyimbo nachaguaga mimi, naruka nikiona hii so. Eh? Eh? Mimi niimbe niko chini ya msalaba tena? Chini ya matatizo. Hau nile msalaba. Mateso tena. Best cheka tu. Kwa hiyo jamani, material ya kweli hayapo asilimia kubwa. Kwa hiyo imekuwa wrong, wrong, wrong. Sasa na watu wengi wamekuwa magoigoi. Wakija kujua ukweli, usiseme, usiseme. Mungu ametuumba vizuri, kuna uharibifu umetokea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu baadhi ya watumishi hawataki kusema ukweli, na wengine sasa si watumishi wa Mungu, wako chini ya shetani. Mtumishi akishakuwa chini ya shetani, mimi nakwambia asemi ukweli. Atalipindisha neno laini, akichanganya ukweli, naona ni Mungu. Si ni wakati wao mwisho sasa. Eh? Nyie hamjijui tu. Ni marufuku. Tena unapata dhambi kubwa sana. Wewe unakuwa juu ya neno la Mungu. Neno la Mungu linasema nimekupa bure, toa bure, si ndio? Sasa wewe muumini mwenyewe unapotoa hela, ina maana umeenda kukaa juu ya neno la Mungu wewe. Una dhambi tayari. Inasema hivi, hii nyumba ya Mungu si soko. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kwa nini sitaki mambo ya maharambee? Hapa sitaki. Inapokuwa harambee, ina maana Mungu amewekwa chini, harambee imewekwa na sasa ikiwekwa juu, si shetani yuko hapo? Kwa nini Yesu aliona akasema toka, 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 potea? Imekuja ubatizo. Yesu amebatizwa ubatizo wake ule. Akasema mimi ndiye njia, fuateni hivyo. Ule wa Yesu ukawekwa chini, ikawekwa mwingine juu yake. Sasa unapopokea, na mimi nakwambia Mungu kuja kwako ni shida. Shetani mwenyewe anasema changu kile, changu, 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 changu. Wanaoenda mahakamani wanajua, wanasheria, kipengele kwa kipengele, na shetani anashika, anashika. Bora mjue kweli. Bwana Yesu asifiwe. Utateseka, utasimama na Luka na Yakobo, utasimama mpaka na Ufunuo. Hakuna kitu ndo utafunilika. Kama hapa kanisani, si hekalu la Mungu. Ina maana Mungu yuko juu hapa, au sio? Jamani, tunaelewa? Lakini kama kuna sanamu, mtakaa mumuone hapa. Haya, hapa kuna kikapu cha mama mchungaji. Kiko wapi kikapu? Naomba kikapu. Oh, reko bosoko. Jesus, Jesus. Oh, robo soko, robo. Nawe itikia basi zuga zuga huko, robo bosoko. Naomba hicho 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 hicho. Oh, baba mchungaji. Oh, Jesus. Anatetemeka kwanza. Yaani ujue una upako, upako umeshashuka hapo, ukigusa tu unabarikiwa. Kaa kwenye kiti, acha kelele, usije hapo mbele. Hivi wewe unatolea mama mchungaji, unatolea Mungu. Wote wanaotolea mama mchungaji, mama mchungaji ndio yuko juu yao. Hata mimi usinitolee sadaka. Umenisikia?
Wewe unanibariki, fanya mambo yako unavyojua, lakini usiseme mimi nimekuja hapa na kikapu. Tayari hapo nimeshakuja, nimemnyanyua Mungu shida ndio yuko juu ya kichwa yangu. Na nyie mtabarikiwa na Mungu shida, mtaishiwa mpaka mkome. Ninaitoa hii nikimbariki nabii nitatembelewa na sababu nabii. Sawa, kama ni Mungu kweli, lakini ya hivi utatembelewa na thawabu za nabii njaa mpaka ukome. Tunaelewana jamani? Unamtolea sadaka nani? Raundi ya kwanza simama, ya pili, ya tatu, na mdomo unakuwa ni kubwa namna hii. Haleluya, Jesus. Oh Mungu, ninatubu. Hawakusikilizi, wanatoa zile za chuma chuma tu. Wana roho ngumu. Mungu nalainisha hiyo roho. Wewe utasema huyu yuko Mungu kweli juu yake? Huyu Mungu kuna kitu kinakaa kigumu juu yake jamani. Sasa utajuaje mpaka anatamka hivyo? Akija kwa sababu ana Mungu shida, anaanza kuangalia. Yaani kweli mnampa Mungu enzi za kweli kweli? Ya, sitaki Mungu hizo. Mungu, tazama Yesu vile anakuja na kasenti, si ndio? Alisema imepokea. Lakini hizo tupo umemtolea Mungu wake. Chukua kikapu ile, rusha huko. Roho hiyo kabisa isisogee hapa. Aka maroho. Sasa roho zako zitakuwa, pesa zitakuwa na roho. Kama shilingi 100 haileti mwenzake, haileti wenzake 600, 10,000 haileti 10,000 nyingine 400. Hakuna pa kujaza. Jamani, mnanielewa? Mabaki kusema na shida na shida. Hapana, hatujaumbiwa shida. Ni njia tuendayo ambayo haiko sawa sawa, kwa kujua na kutokujua. Tumejifunza habari nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Musa, Mungu alikuwa juu ya Musa, au sio? Akiita moto unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali Musa, sikiliza, akapiga mwamba akajiona ni yeye amefanyaje? Si mnasoma? Vitu vikakata, eh? Vikafanyaje? Akagundua kumbe si mimi. Sasa na wengine ni ukuuliza, na wewe si ni wewe au sio? Kapepo tu kametoka sasa, ni mimi, ni mimi nimeweza. Hey, hey. Mimi siwezi kutoa pepo. Hata ni Bwana Yesu pekee. Mnanielewa? Na utukufu umrudie nani? Sasa shetani ili akuharibie anakuwekea kujisikia. Mimi ningefurahi sana mtu akijisikia amemjua Mungu au yani anajisikia mbele ya shetani. Lakini mtu hii baraka siku moja tu umejisikia. Unajua kwanza unaisha wewe ni mshamba kubarikiwa wewe. Labda umepata gari kamoja tu hata uombi tena. Unajua kuna washamba wa kubarikiwa. Akipata laki ni tauni. Haonekani nyumbani siku tatu. Wanasema ana wengi huyu. Nafikiri sijui Kiswahili. Yale unaomba Mungu akafanye. Mimi ninaomba nafanya, lakini nakufundisha nawe akafanye, au sio jamani? Sasa nawe kumtengenezea Mungu njia. Kumtengenezea Mungu njia. Njia itengenezwe kwa kufagia, njia itengenezwe kwa kulima. Ni kwa neno la kweli takatifu lisilopindishwa pindishwa hivi. Haleluya. Haitengenezwi kwamba mwenye 2000 njoo Bwana atakuona. Achana nao, hao ni mapepo wote. Nasema hivi dunia nzima, kila mtumishi iwe ni muumini yoyote, maana hata wewe unaishika Biblia unasema unamwombea mtu kwa jina la Yesu ukachukua pesa, wewe ni jangili, una tofauti na mvunja nyumba. Sema amen. Na Biblia kusema mwizi kavunja nyumba, mbona hao hamwasemi? Mimi sijawahi kuvunjiwa nyumba, na mshukuru Mungu hizo hajaniambia. Wewe ulipochangishwa ukaacha gari kanisani unaambiwa Mungu ndo amesema atakuponya. Huyo si mwizi kakuvunja. Hao kwa sababu wanavaa suti, wako smart, utawekewa majini na utanyanyuka tu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Anasema nini? Nasema nimepewa mdomo kusema kweli. Ingekuwa kweli hivi hata madirisha tungelala wazi. Mnabaki kusema kibaka huyo huyo, mbona huko hamsemi? Sio kwenye maombi, unaenda kwenye pesa tu. Wewe umeenda huyo ukutani na Mungu. Mungu ana upendo. Mungu anaponya bure. Mungu angalia hata shilingi 10 yako. Bwana Yesu yeye ni tajiri. Ukitaka kumtolea yeye, wewe uamue mwenyewe, tena si upangiwe kiwango. Na asikurumie mchungaji. Wewe unatoa kidogo hivi, una akili wewe, mwambie yeye ashindwe na usitoe kitu hapo. Sema amen. Anasema nakwambia mtaniona hivi hivi na duda miaka mpaka Yesu anarudi na dunia nzima itajua kweli hakuna, hii ni tripu imetumwa namba nyingine hii.
Amen.
Hey! Napenda niwaambie, mimi naandikiwaga mpaka email nisiwafundishe kabisa. Naambiwa Prophet Hebron, Yesu hapendi hivi unavyosema watu wasichangishwe pesa, watu waombewe bila kuleta pesa. Nawaeleza. Alafu wanaweza katumia jina kajiita mwanamke, wakati mimi namuona hata sura nikiona na cheka tu. Tena unakuta ni kitumishi. Kumbe kinauma eh? Nitasema ukweli daima. Unanikataza niseme kweli mimi? Utakufa. Haya mamilioni yanataka kwenda mbinguni. Kwa mtu mmoja Mungu, acha upotee wewe, Mungu atapata faida kubwa. Kuna watu wanaenda kuzimu, lengo lao ni kumaliza watu. Sasa tuwaache? Hata ukisema waache na kuitikia, lakini nampa kitu.